Vijana wanasafirishwa na watapewa nauli, wanaenda nchi yoyote wasioijua. Wanafika kule watalishwa vizuri, watanawiri vizuri. Kumbe ni kama unamlisha mnyama wako anawiri vizuri, ukisubiri kuja kumchinja. Ndivyo vijana wetu au watoto wetu wanavyofanisiwa.
Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ni chombo ambacho kimepewa majukumu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhamasisha, kulinda, kutetea hifadhi ya haki za binadamu na misingi ya utawala bora nchini. Maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika kila mwaka na tumekuwa tukitoa kauli mbiu mbalimbali, lakini lengo kuu la maadhimisho haya ni kuendelea kuhamasishana, kuendelea kuelimishana juu ya biashara hii haramu ya usafirishaji wa binadamu.
Tunapinga kwa nguvu zetu zote usafirishaji haramu wa binadamu wenzetu. Kuliwa wanapelekwa kufanya kazi, wanaahidiwa vitu mbalimbali, lakini akifika kule, ndugu zangu, mateso anayoyapata huwezi kufikiria.
Bado kuna changamoto hapo. Wananchi wengi hawajajua madhara ya hii biashara, hawajajua kwamba kuna wenzetu ambao wanatolewa kijijini, wanafikishwa stendi ya Dodoma, wanafikishwa stendi ya Ubungo, lengo lililomleta linabadilika, anaingia katika utumwa.
Lakini niseme tu kwamba usafirishaji haramu wa binadamu, waathirika wakubwa ni wanawake, wasichana, watoto. Hawa ni waathirika wakubwa katika swala zima la usafirishaji haramu wa binadamu.
Ninyi mnapoona ishara yoyote ambayo haieleweki, watu wamekusanywa, hawaeleweki wanakwenda wapi, magari yamepakia watu hata ambayo hayahusiki na usafirishaji wa kawaida wa binadamu, basi tutoe taarifa ili serikali iweze kuchukua hatua na kuwafikisha katika vyombo vya kisheria ili kukomesha kabisa jambo hili lisiendelee katika nchi yetu ya Tanzania.
Biashara ya haramu ya binadamu si jambo jema, ni jambo la kukemewa, ni jambo la kupigiwa kelele na kutafutiwa namna ya kuweza kulimaliza.
Wapo wengi tunaweza kusaidia sisi wenyewe kwa kujua au kwa kutokujua. Watu wanachukuliwa, wanapelekwa kufanya kazi, wanaahidiwa vitu mbalimbali, lakini akifika kule, ndugu zangu, mateso anayoyapata huwezi kufikiria. Hivyo sisi kama wadau tupinge kabisa, tukatae. Tukatae kwa namna gani? Mtu anapoenda mahali, uwe unamfahamu usiwe unamfahamu, uwe mlinzi, kwa sababu yawezekana ni ndugu yako, ni jamaa yako, labda umemtafuta, sijui ni mfanyakazi wa kazi, hujui unampeleka wapi, umeagizwa tu umpeleke. Kwa hiyo ndugu zangu, hii biashara ipo. Vijana hasa wanateseka sana kwa sababu wanasema ni hali ngumu ya maisha, lakini hiyo hali ngumu ya maisha inawapelekea kuwa na hali ngumu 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 zaidi hadi wanajuta kwa nini walizaliwa. Tunaweza tusielewe kwa undani, lakini tungeweza kusimulia visa mbalimbali ambavyo vimetokea kwa wananchi wenzetu. Ni vigumu na havitamaniki hata kusikiliza. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa siku hii ya leo au tukio hili la leo, tujue kuna hicho kitu kinaendelea. Tafadhali paza sauti, kama walivyosema, tupaze sauti kupinga huu usafirishaji haramu wa binadamu.
Leo ni siku ya pekee, siku ambayo inamgusa kila mmoja wetu. Mimi kama Sister Teresia Bureta, mkuu wa shirika la Mastaa Bibi Yetu wa Kilimanjaro, lakini mwenyekiti wa watawa Tanzania, kwa kifupi ni TCAS, ambayo imezaa tawili ambalo Sister Jansi kama coordinator Akilisimamia kwa uaminifu mkubwa na kufanya kazi kwa bidii kwa ushirikiano nanyi. Nipende sana kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemjalia kila mmoja afya njema akaweza kufika mahali hapa. Ni kwa nini tumefika hapa? Hatujafika hapa kwa sababu tumefurahi sana. Tumefika hapa kwa ajili ya kusikitika kwa wenzetu ambao ni binadamu kama sisi. Kwani Mungu alisema na alituumba tumjue, tumpende, tumtumikie, tupate kufika kwake mbinguni tukiwa kundi moja. Lakini basi binadamu mwenzetu amekuwa na uchu wa kutamani kumpata mwanadamu mwenzake, kumfanya kama bidhaa au chombo, kumsafirisha na kumpeleka mahali anakotaka, sababu tu kwamba ana pesa zaidi kuliko yeye au ana uwezo mkubwa kuliko yeye. Ili tunaliongea kwa kuangalia labda nje ya Tanzania, lakini kumbe hata sisi wa Tanzania tumefikia pia mahali hapo. Sisi tunao wafanyakazi kwenye labda nyumbani kwetu, mashirikani kwetu, kwenye taasisi mbalimbali za dini au kwenye tuseme taasisi muhimu tu ambazo kwa Kitanzania tungesema ni taasisi muhimu sana ambazo zingejali sana usawa wa binadamu, lakini unakuta ndani yazo wapo wengi wanaoteseka. Tunawafanyiza kazi bila kuwapa ujira wowote. Anapodai anatukanwa au anafukuzwa kazi. Akienda kushtaki kwenye labda vyombo vya juu atashindwa kwa sababu pengine pesa itazungumza. Tunamshukuru sana Mheshimiwa sana Dr. Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Tanzania, pamoja na waandamizi wake wote kwa kuona pia jambo hili si jema na amekuwa akilipinga, hapendi. Kumbe nasi tunapoungana naye tunaweza kulikomesha. Tumesikia nyimbo na tamaduni na ngonjera zilizotolewa hapa kwa umahiri mkubwa, zimetoa fundisho kubwa. Hivyo kila mmoja wetu akiondoka hapa akaenda kumshirikisha jirani yake, ninaamini hii biashara haramu itatokomea. Vijana wanasafirishwa na watapewa nauli, wanaenda nchi yoyote wasioijua. Wanafika kule watalishwa vizuri, watanawiri vizuri. Kumbe ni kama unamlisha mnyama wako anawiri vizuri, ukisubiri kuja kumchinja. Ndivyo vijana wetu au watoto wetu wanavyofanyiziwa, wanasafirishwa, wanatunzwa vizuri, alafu kungojea siku yao ifike, aidha watolewe viungo vya mwili au wachinjwe, watolewe chochote kile mtu anachotaka aliyemnunua. Tumeangalia kwenye vyombo vya habari, tumeona mfano watoto wa kiume wamechukuliwa kwenda kama wale wanaochukua kwenda kutunza, wanaadapti wale watoto, lakini tumeona wamefanywa, walikuwa wasichana, wanaonekana kutembea barabarani wavulana, wameshabadilishwa utu wao, badala ya kuwa mwanamke wanakuwa mwanamme, na badala ya kuwa mwanamme wanakuwa mwanamke, mtu anavyotaka. Sasa tutoke hapa tukiwa na nia moja, tukiungana na rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania pamoja na TALITHAKUM TCAS pamoja na wafadhili wetu wote ambao wanaungana nasi katika swala hili, tukalikomeshe. Tufanye jitihada basi kwa ushirikiano mmoja, tukijua kwamba sote ni watoto wa baba mmoja.
Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ni chombo ambacho kimepewa majukumu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kuhamasisha, kulinda, kutetea hifadhi ya haki za binadamu na misingi ya utawala bora nchini. Kwa hiyo Tume ya Haki za Binadamu ni mdau mkubwa sana katika jambo hili. Ndugu mgeni rasmi, kama wenzangu walivyotangulia kusema, maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika kila mwaka na tumekuwa tukitoa kauli mbiu mbalimbali, lakini lengo kuu la maadhimisho haya ni kuendelea kuhamasishana, kuendelea kuelimishana juu ya biashara hii haramu ya usafirishaji wa binadamu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mikataba mbalimbali ya kimataifa, ya kikanda inasisitiza juu ya hii tabia ambayo tunaifanya ya ukiukwaji na uvunjwaji wa haki za binadamu. Tanzania kama nchi, kama taifa, tumeridhia mikataba mbalimbali ambayo inasisitiza na inapinga uhalifu huu wa binadamu. Lakini katiba yetu na yenyewe inasema kwamba binadamu huzaliwa huru, binadamu wote ni sawa. Tunatakiwa tusinyanyaswe, tusitwezwe utu wetu. Vitendo hivi vinavyoambatana na hii biashara haramu vinatweza utu wa mwanadamu, vinakuwa ni vitendo vya udhalilishaji, vinakuwa ni vitendo vya unyonyaji na vinakuwa ni vitendo vya unyanyasaji. Kwa hiyo lazima wadau wote nchini tushirikiane ili kuweza kupinga biashara hii haramu. Kama wenzangu walivyosema, hii biashara imeenea katika maeneo yetu, hususani maeneo ya vijijini ambako kuna dalili za umaskini. Kwa hiyo wanatumia mazingira haya ili kuweza kuwarubuni Watanzania wenzetu, ili kuweza kuwapatia kazi, kuwaahidi kwamba kuna kazi ambazo zina kipato kizuri, lakini wakishaletwa huku inakuwa tofauti, yanakuwa ni manyanyaso, yanakuwa ni mateso. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imekuwa ikipokea taarifa mbalimbali, ikichunguza matukio mbalimbali yanayohusiana na hii biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Nipende kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada ambazo imekuwa ikizifanya. Kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, serikali yetu imeweza kuweka mifumo mizuri ya kupambana na vita hii haramu, biashara hii haramu. Serikali yetu imetunga sheria mbalimbali ambazo zina lengo la kuzuia na kukomesha biashara haramu ya binadamu. Lakini pamoja na jitihada hizi za serikali bado kuna changamoto. Ndio maana bado kila mwaka tunaimba wimbo huu, bado hatujafanikiwa. Bado tuna changamoto kubwa ambayo inatokana na uelewa wa wananchi, sisi jamii kuelewa madhara ya biashara hii. Bado kuna changamoto hapo. Wananchi wengi hawajajua madhara ya hii biashara, hawajajua kwamba kuna wenzetu ambao wanatolewa kijijini, wanafikishwa stendi ya Dodoma, wanafikishwa stendi ya Ubungo, lengo lililomleta linabadilika, anaingia katika utumwa. Kwa hiyo bado tuna changamoto hiyo, lakini bado tuna changamoto ya wananchi kutotoa taarifa kuhusiana na vitendo hivi. Bado taarifa tunazificha, hatusemi. Kwa hiyo hivi vitendo vinaendelea kutamalaki katika maeneo yetu. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inaishauri serikali pamoja na wadau wote kushirikiana kwa pamoja ili kuweka mifumo ya utoaji huduma muhimu kwa wahanga, kwamba kuna wenzetu ambao tayari wameshaathirika na biashara hii. Kwa hiyo sisi wadau pamoja na serikali tushirikiane katika kutoa huduma kwa wahanga wa biashara hii. Lakini tunasisitiza kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia kamati ya kimataifa, kamati ya kitaifa ya kupambana na biashara hii Iendelee kutoa elimu kwa jamii yetu. Jamii yetu ielewe, ijue madhara ya biashara hii. Kila mtu aweze kupiga kelele dhidi ya biashara hii. Tukishaelewa tutashirikiana kuipinga biashara hii ya haramu. Kwa hiyo jitihada za kutoa elimu maeneo ya vijijini, maeneo ya mjini, tuendelee kwa umoja wetu. Lakini wazazi na walezi, na sisi tutoe ushirikiano wa kutoa taarifa, au sisi wazazi na walezi tunapo, kabla hatujawaruhusu watoto wetu, vijana wetu kwenda kwenye shughuli za kutafuta kipato, tujiridhishe na hizi taarifa ambazo tunazipata, ili tuweze kujihakikishia kwamba hizi taarifa ambazo tunaambiwa ni taarifa za ukweli. Kwa sababu mtu anaenda kijijini anamuomba mtoto kwamba anaenda kumpa kazi au naenda kumsomesha kwa sababu mzazi umeshindwa kumsomesha, lakini ajui huko anakoenda familia anakoenda ikoje, familia anakoenda imekakaaje. Lakini tunawasihi sisi wazazi ambao na sisi wenyewe tunawatendea ukatili watoto wetu tuliowazaa. Sisi kama Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora tumepokea watoto wengi wa aina hiyo, mpaka watoto wanafikia mahara ya kuwakana wazazi wao kutokana na vitendo vya ukatili wanavyofanyiwa. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, kama nilivyosema, ina jukumu kubwa, inapokea malalamiko yote ambayo yanahusiana na uvunjwaji wa haki za binadamu na ukiukwaji wa msingi wa utawala bora. Ofisi yetu iko Dodoma, makao makuu, mtaa wa Kilimani. Ofisi zetu ziko mkoa wa Mwanza, ofisi zetu ziko Lindi, ziko Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba, ziko mkoa wa Dar es Salaam. Inapokea malalamiko yote ambayo yanahusiana na uvunjwaji wa haki za binadamu.
Usafirishaji haramu wa binadamu, waathirika wakubwa ni wanawake, wasichana, watoto. Hawa ni waathirika wakubwa katika swala zima la usafirishaji haramu wa binadamu. Na niweze tu kusema kwamba usafirishaji haramu wa binadamu upo hapa nchini. Upo kwa maana ya usafirishaji wa ndani ya nchi na usafirishaji wa kuvuka mipaka ya Tanzania, kwa maana kwamba Mtanzania anasafirishwa kutoka Dodoma anakwenda katika nchi yoyote hapa duniani. Sisi tulioko katika utendaji tunafahamu, tunashirikiana na balozi zetu zilizoko nje katika mataifa mbalimbali hapa duniani ambao kwa ajili ya kuwaokoa wahanga. Wako wa Tanzania hususan wanawake na mabinti wanapata shida katika mataifa mbalimbali hapa duniani, na wakirejea wanakuwa ni watu wenye kukata tamaa, lakini kwa kupitia wataalamu na utaalamu wetu, walio wengi wameweza kurejea katika hali yao ya kawaida kisaikolojia na wanaendelea maisha na maisha yao vizuri. Na tumeweza kuwasaidia pia katika hali ya kujiimarisha kiuchumi tukishirikiana na taasisi zisizo za kiserikali. Mikakati ya serikali katika kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu kama walivyotangulia wenzangu kusema, haswa mwakilishi toka Tume ya Haki za Binadamu, ieleweke kwamba serikali ilishatunga sheria ya kuharamisha vitendo vyote ambavyo ni viashiria vya usafirishaji haramu wa binadamu, na vyombo vya kusimamia utekelezaji wa sheria hiyo vipo. Jeshi la polisi lipo, jeshi la uhamiaji lipo, mahakama ipo, ofisi ya mkurugenzi wa mwendesha mashtaka ipo, na wahusika kwa kweli ambao wanafanya hii biashara wahalifu wanakamatwa na wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Lakini pia tuna wale wahanga Ambao wanakuwa ndio waliosafirishwa au walioathirika na kitendo cha usafirishaji haramu wa binadamu, kwa kweli huwa tunawasaidia. Serikali pia inaendelea kutoa elimu kwa watendaji na wasimamizi wa sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu, kama vile vyombo vya ulinzi na usalama vinapewa elimu, lakini vile vile tunatoa elimu kwa umma. Kama tukio la leo linatoa fursa ya Wizara ya Mambo ya Ndani kutoa elimu kwa umma kuhusu usafirishaji haramu wa binadamu na madhara yake. Serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kutoa fedha kwa Wizara ya Mambo ya Ndani kuhakikisha kwamba inaratibu na kusimamia shughuli zote zinazohusu kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kurejesha utaratibu wa kutoa leseni kwa makampuni ya hapa nchini kwa ajili ya kuwatafutia Watanzania fursa za kufanya kazi nje ya nchi.
Wazazi na walezi tufahamu sisi kama viongozi wa familia tunaowaongoza wako wapi, wakati huu wanafanya nini, wamekwenda wapi, huku walikokwenda wamekwenda kufanya nini, wako na akina nani, iwe ndani ya nchi au iwe nje ya nchi, ili kuhakikisha kwamba tunakomesha kabisa usafirishaji haramu wa binadamu. Ndio maana nimeona wenzetu katika jeshi la uhamiaji wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana katika mkoa wa Dodoma, mkiona wakikamata magari mbalimbali, na mpaka sasa tukiangalia imepungua kabisa, ili kuhakikisha kwamba mkoa wa Dodoma unakuwa uko salama kabisa kwa upande wa usafirishaji binadamu ambao ni usafirishaji haramu wa binadamu. Tuwapigie makofi kabisa jeshi letu la uhamiaji na vyombo vyote vya usalama, maana tunapowapongeza tunawatia moyo na wao kufanya kazi kwa bidii. Sasa ni wajibu wetu kama alivyoelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa walezi na wazazi na mentors wote na wazalendo wote kwamba ninyi mnapoona ishara yoyote ambayo haieleweki, watu wamekusanywa, hawaeleweki wanakwenda wapi, magari yamepakia watu hata ambayo hayahusiki na usafirishaji wa kawaida wa binadamu, basi tutoe taarifa ili serikali iweze kuchukua hatua na kuwafikisha katika vyombo vya kisheria ili kukomesha kabisa jambo hili lisiendelee katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema kwamba kwa hili ambalo limefanywa na wenzetu wa TALITHAKUM TCAS, basi liigwe na taasisi mbalimbali katika mkoa wa Dodoma ni jambo kubwa mno. Tuwapigie makofi tena wenzetu kwa jambo hili ambalo wamelifanya leo. Wameandamana vizuri kwa amani, kwa kufuata utaratibu, ujumbe umekwenda katika mkoa wa Dodoma. Na mkuu wa mkoa amewaomba wanahabari ambao ni wazalendo kabisa wa mkoa wa Dodoma, basi ujumbe huu na elimu hii iweze kuwafikia mkoa mzima wa Dodoma na Tanzania nzima. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amenielekeza pia niwakumbushe wana Dodoma, taasisi za serikali na zisizo za serikali, kwamba swala hili lisiishie leo tu peke yake, ili swala liwe ni swala endelevu katika mkoa wa Dodoma na elimu iende kila wakati katika mkoa wa Dodoma, ili tusisubiri tu siku ya maadhimisho ya siku ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu duniani ndio toe elimu hii, kwa sababu ni swala mtambuka, ni swala kila mwana Dodoma, ni swala kila mtu. Basi liwe ni jambo endelevu la kila siku, pale ambapo tunapata nafasi katika maeneo mbalimbali, katika makanisa, katika misikiti, na tuwapigie makofi viongozi wa dini wako hapa, tuwapigie makofi tafadhali. Wamehudhuria maana wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais, wanamuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kubwa zaidi wale ambao wameandaa shughuli hii leo, TALITHAKUM TCAS, wamekuja kuwaunga mkono. Basi ili swala liwe endelevu katika maeneo mbalimbali. Sisi kama wawakilishi wa Mheshimiwa Rais Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma ambaye ametuelekeza wakuu wa wilaya wote katika mkoa wa Dodoma kulichukua swala hili, kwa sababu sisi ni wenye viti wa kamati za usalama, kulichukua kwa uzito. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tukuahidi kwamba kwa wewe kuwepo hapa kwa niaba ya Baba Askofu, Askofu Beatus Kinyaiya, sisi viongozi wa serikali na wawakilishi wa Mheshimiwa Rais tunalibeba kwa uzito wake. Tumekuwa nao, tumefanyia kazi na tunaendelea kulifanyia kazi, lakini tukiendelea kuwapongeza wenzetu wa TCAS kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Isiishie leo sister, hata siku nyingine karibuni sana kwenye ofisi zetu. Sisi tuko tayari, mkituletea taarifa, mmeona mambo hayajakaa sawa sawa, tutashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba Tanzania na Dodoma inaendelea kuwa sehemu salama kwa Watanzania wote na wana Dodoma. Na sisi kwa niaba yake Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakuu wa wilaya wote, tutalisimamia hili kwa uthabiti kabisa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa salama na swala hili litokomee kabisa, lisiwepo katika mkoa wetu wa Dodoma na Tanzania nzima. Kutembea katika njia ya utu pasipo kumwacha mtu nyuma. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi endelee. Asante sasa, asante sana Padre Philo Nguruwe kwa niaba ya Askofu Beatus Kinyaiya, naomba umfikishie salamu Baba Askofu, mwambie tunampenda sana.
Biashara ya haramu ya binadamu si jambo jema, ni jambo la kukemewa, ni jambo la kupigiwa kelele na kutafutiwa namna ya kuweza kulimaliza. Lakini kulimaliza kwake ni lazima lianze kwetu sisi tunaoishi maeneo mbalimbali. Nizungumze pia kwa kujibu baadhi ya maelezo ambayo yametolewa. Mratibu amezungumzia kuhusu TALITHAKUM kutoaminiwa. Yaani kutoaminiwa kwa maana gani? Kwamba kuna watu bado hawaamini kama hii biashara ipo. Hebu turudi kwenye COVID. Wakati COVID inaanza, wengi wetu tulisema ni ugonjwa wa China, huo wa huko, sisi hapana. Lakini ulipotufikia tuliona madhara yake, tumeonja madhara yake, na bado umetuachia madhila makubwa maeneo mengi. Swala la kuamini au kutoamini kwamba hii biashara ipo, basi ni vizuri kusikia ambao wamekwisha iona na wanatuelimisha. Inatia uchungu pia kama hawa walioona kwamba hakuna kitu au si kitu sahihi wakafika kutuambia, alafu tusipokelewe au wasipokelewe. Kwa namna moja ama nyingine, kwa imani yetu sisi, kwa mfano Wakatoliki, tunaambiwa kwamba wakati mwingine Mungu huweza kuwatuma wale waliopo miongoni mwetu. Kwa hiyo anapomtuma si lazima amtume umuone labda malaika Gabrieli, labda umuone mtakatifu fulani. Wakati mwingine anaweza akawatuma watu tuliowazoea. Sasa kwa kuto kuwapokea, maana yake tunakataa kumpokea Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na kwa kufanya hivyo madhara yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo ninawaalika, na bahati nzuri wawakilishi mbalimbali, mwakilishi wa mkuu wa mkoa yuko hapa, wawakilishi wa taasisi mbalimbali za serikali, mkuu wa wilaya Dodoma yuko hapa, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora yuko hapa, wizara na kadhalika, kwamba hili ambalo linafanyika ni swala gumu na linauma sana. Unaweza ukasikia kwamba jirani yako mtoto wake ameuzwa na ukaona ni tukio la mbali, lisikuume sana.
Lakini atakayefuata baada ya kumaliza wengine ni wewe na mimi. Ninalisema hili kwa uchungu kwa sababu kama ambavyo wazungumzaji waliotangulia walivyosema, mimi pia nimepata nafasi ya kuwasikiliza, ya kuwasindikiza na wakati mwingine kutoa machozi na wale ambao waliathirika na biashara hii ya uuzaji wa binadamu. Na kwa bahati nzuri wameweza kurudi, lakini wana makovu. Wakikusimulia yaliyowakuta, huwezi kuwatazama machoni. Utatazama chini na utatokwa na machozi. Na sio kwamba huamini, lakini unapigwa na butwaa kwamba haya yanatokea karne hii. Na wakati mwingine walikuwa wakinigusa kunigutusha kwamba nisikilize, bado naongea, kwa sababu mimi niko kwenye ulimwengu mwingine wa majonzi na jitimai. Kwa hiyo ndugu zangu, ombi ambalo wamelitoa TALITHAKUM, kwa sababu viongozi mbalimbali, wawakilishi wa serikali wako hapa na tumehakikishiwa ushirikiano wa kutosha kutoka kwa mwakilishi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nina imani kwamba kama litawezekana hapa Dodoma, basi pahala pengine pia watataka kujua tumetumia njia zipi mpaka hilo likawezekana. Upande wa watoto wetu, mzungumzaji aliyetangulia aliwaomba mseme kwamba hamtakubali kudanganyika. Kwa bahati mbaya, hili la biashara haramu linagusa sana uchumi, na pengine kwa sababu familia zetu nyingi zinaguswa na tatizo hilo, kwa hiyo linapotokea hili tunakuwa wepesi sana. Wakati mwingine wazazi pengine kwa kutokujua wanadhani kwamba ni sehemu pia ya kuweza kubadilisha aina ya maisha. Tumekwisha ambiwa hapa, kabla hatujaingia huko tujaribu kwenda kwenye vyombo husika kujua hao wanaotaka kutualika au kutuchukua, taasisi zao je, zimesajiliwa? Na wakati mwingine sisi watoto tuna marafiki ambao wametuzidi umri, kwa hiyo wanapotutazama wanatuangalia kama ni mali ghafi kwa ajili ya hiyo biashara. Kwa hiyo tutadanganywa na fedha kidogo, kama walivyosema hapa kwenye shairi, biskuti na hizo juisi pamoja na lawalawa. Hivyo ndivyo ambavyo wakati mwingine vinatutoa nje na vinakwenda kudhalilisha utu wetu. Ndugu mgeni maalum ambaye ni mwakilishi wa mkuu wa mkoa, nimalizie kwa maneno machache ambayo nitarudi tena katika sura ile ya Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 357, kwamba mwanadamu anabeba nafsi na ana uhuru wa kujitawala. Sisi leo tuko hapa, tuko huru, tunajitawala, lakini wenzetu hawafanyi hivyo. Sisi leo tuko hapa, tunaweza tukamuitikia Muumba anayetuita kulingana na imani zetu. Wenzetu hawana hizo siku. Jumatatu, Ijumaa na Jumapili vyote viko sawa. Ni madhila makubwa sana. Niwaombe basi kila mmoja wetu kwa nafasi yake. Watoto wanajua mmechoka. Niwaombe katika nafasi zenu, katika uchanga wenu, katika akili yenu changa, walao mnajua kusema hapana. Naomba hapana hiyo iwaongoze katika mapana. Kama bado upo shuleni, endelea kubakia shuleni. Mmesikia wahanga wa matukio haya ni wanawake, wasichana na watoto wadogo. Ninyi Ni nguvu kazi ya taifa ambayo inatengenezwa. Tunapoiharibu, tunaharibu nguvu kazi, na waharibifu wakubwa wa nguvu kazi hiyo ni hao wanaofanya hiyo biashara haramu. Wakati nafuatilia sala zilizokuwa zinaongozwa hapa, kuna sala inasema kwamba kuwafadhaisha. Kuwafadhaisha kwa sababu ni miguu, ni mikono, ni macho, ndivyo vinavyowaelekeza kufanya hayo. Mwenyezi Mungu ana namna yake. Mambo yanapotutokea wakati mwingine si kwamba Mungu hayaoni, Mungu anayaona. Lakini Mungu anatambua kwamba hii sehemu ambayo tuliopo sio sehemu yetu ya kudumu. Sehemu ya kudumu ipo, lakini tuna dhima ya kulindana kama wanadamu. Tuna dhima ya kukumbushana kama wanadamu, na pia tuna dhima ya kuwasimamia, ya kuwakatalia, ya kuwasema kwa maneno mazito wale wote wanaohusika kwenye biashara hii haramu ya binadamu. Tunawatakia kila laheri TALITHAKUM ambao wana umri sasa karibu wa mtoto ambaye anamaliza sekondari, sio umri mdogo, ili haya yote walioyaanzisha kwanza kabisa hapa mkoani kwetu Dodoma, kazi yao Mwenyezi Mungu aweze kuibariki, kazi yao Mwenyezi Mungu aweze kuilinda, na wale wote ambao wapo katika madhila haya Mwenyezi Mungu awatazame kwa jicho lake la upendo na kwa namna ambayo yeye mwenyewe anafahamu, kama alivyowakomboa wana wake wale ambao walikuwa utumwani, afanye vivyo hivyo kwa hawa ambao wapo katika utumwa mpya.